Ndugu zangu katika iman, tupo leo katika msikiti wa Masjid Kipata, tukiwa ni mji wa Dar es Salaam, Kariakoo, na mtaani Kipata, na msikiti unaitwa Masjid Kipata, tukiwa tunaendelea na mihadhara hii ambayo imeanza muda mrefu sana, miaka iliyopita, ikiwa imeasisiwa na Sheikh Basaleh rahimahullah rahimahullah rahimahullah. Tangu wakati mimi ninasoma Mombasa mwaka 87, 88, 89, 90, ninapokuwa nimerudi likizo nasoma Mombasa Mahad Kisauni Mwandoni pale Masjidul Aqsa kwa Sheikh Sirajur Rahman An-Nadwi Al-Qadhi rahimahullah, ikiwa inasimamiwa na Sheikh Muhammad Aslam ambaye yupo hai mpaka leo, atala Allahu umrahu, na baadhi ya walimu wangu wakiwa hai, Sheikh Yasin atala Allahu umrahu Mombasa mpaka leo. Huu ni mwaka wa 2024. Wakati huo nilikuwa nashiriki, naonekana kama shekhe, kisa tu nasoma Mombasa. Basi nikirudi likizo na mimi ninawekwa katika orodha mwaka 87, 88, 89, 90. Nilikuwa nawekwa katika orodha ya mihadhara, na nipo nilipokuwa nimeanza Masjid Qiblatain. Nakumbuka katika moja ya mihadhara niliyofanya Qiblatain, wakati huo msikiti wa Qiblatain bado kijimsikiti kidogo sana cha chini, na katika moja ya matukio ambayo sintoyasahau, wakati ninafanya muhadhara Qiblatain, basi umeme ulizima na joto lilikuwa kali, shughuli ilikuwa kubwa, lakini alhamdulillah. Lakini bado hii hali inaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampelekea ni sadaqatun jaria Sheikh Basaleh, kwa sababu yeye ameshiriki kuasisi hili jambo pamoja na wenzake ambao baadhi yao vile vile wameshatangulia mbele ya haki. Hiki kinachofanyika basi na wao wanakiona. Mwenyezi Mungu awaondolee uzito wa aina yoyote wa kaburini. Mada yangu nazungumzia umuhimu wa kujua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini nimeichagua mada hii? Na huu ni mwaka mpya wa 1446. Kwa nini? Siku Sheikh Abdallah Al-Mindhiri hafidhahullah wa atala Allahu umrahu wa hafidhahu min kulli sharrin wa su, siku ananipigia simu, nilikuwa nipo sehemu, nimetoka kwenye supermarket moja, Waarabu wanaita matjar, kwenda kununua maji ya kunywa na soda aina ya Pepsi. Basi pembeni kuna uzwa gazeti, magazeti, majira saa 3 asubuhi nadhani saa 4. Basi nimemkuta mmoja, ni ndugu yangu Muislamu na ninamfahamu, alivyokuwa amekaa pale anachambua usajili wa Simba na Yanga. Yaani utadhani wale wachezaji amewaandaa yeye. Yaani mishipa, nilikuwa namtazama humu ndani, manake mtu mwenyewe ana mwili kidogo, mishipa imemparama anavyochambua wale wachezaji. Sasa pale mbele ya watu mimi sikuweza kumtania, nikawa najiuliza, huyu akiulizwa nasaba ya Mtume anaijua? Haijui. Si yeye tu, ni tatizo letu sisi Waislamu kuto kuijua nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaangalia kwa nini tuijue nasaba ya Mtume Muhammad, kuna umuhimu gani? Tutakwenda kwa mwanachuoni mmoja Ibn Hazmi rahimahullah, ambaye amezungumza maneno mazito sana kuto kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku zote unapoijua nasaba yako ubabani na umamani, ndipo unaweza ukajitambua. Bahati nzuri huwa nasema siku zote, siku zote huwa nasema ndugu zetu wa Arabu hili jambo bado wanalo, asilimia 98 wa Arabu Unaweza ukazungumza na mtoto wa Kiarabu akakwambia bana mimi Mazrui, sio akakwambia Hassani, sio akakwambia Tamimi, sio akakwambia nani. Hapa hapa ndani ya Dar es Salaam na mikoani, waliopo Waarabu wa Oman na waliopo wa Yaman wanakumbuka nasaba zetu, kiasi ambacho hata mtoto anajua ubabani na umamani. Kuijua nasaba yako ndio kujitambua, na usije ukanasibishwa katika nasaba isiyokuwa yako. Lakini Waarabu wenzetu mashallah bado hilo wanalo, waendelee kudumu nalo. Na ndio maana utamkuta Mwarabu anajulikana kwa jina la ukoo, sawa? Unaweza kumwambia huyu ni Tamimi au sijui ni nani Shaibani, lakini ana jina lake. Sasa nilipotoka pale kwenye gazeti, mimi nafundisha pale Mkwajuni, ni mwalimu wa somo la Arabic form 3, form 4. Nikawa nimeingia darasani, nikaenda form 3, nikawauliza, naomba mnitajie nasaba ya mtume mpaka babu wa saba. Wale watoto wakawa wanataja, tunaambia kosa. Nikatoka hapo nikaenda form 5, nilikwenda form 1 hamna kitu, nikaenda form 5, nikarudi tena form 3. Kuna wanafunzi walikuwa hawapo darasani, naingia tena wao ndio wanarudi. Kauliza mlikuwa wapi? Wakaambia tulikuwa nje. Nikamwambia nitajieni nasaba ya mtume, wakati wanatafuta sehemu ya kukaa. Si unapafahamu shuleni kwako bwana? Ndipo aliposoma Sheikh Ali. Mwanafunzi mmoja akanitajia mpaka babu wa saba, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibnu Abdillah, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Hashim, ibnu Abdu Manaf, ibn Qusay, ibn Kilab, ibn Murra, ibn Mudrika. Yule mtoto anakwenda mpaka Ilyas. Nikamwambia tulia hapo hapo. Kwa raha na fahari, mtoto yule nasaba ya mtume ipo kifuani kwake. Nilichukua shilingi 10,000 nikampa. Mwenzake wali, teacher vipi yo, vipi yo. Msimbazi hela kubwa sana kwa mwanafunzi, lakini nimeona fahari mtoto huyu anajitambua. Kwa nini Waislamu hatumjui mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni aibu. Kumjua mtume ndiyo kujua Uislamu wako. Kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe nani angelijua kustanji? Angalia wale ambao hawana habari na Mtume Muhammad na hawamkubali Mtume Muhammad, wanatembea na vinyesi, wanatembea na mkojo na mavi, wanatembea na hedhi na janaba, hawamjui Mtume Muhammad na hawamkubali Mtume Muhammad, tukiwemo miongoni mwao ni sisi. Nikaona lazima niichukue hii mada. Sasa nimerejea kitabu hapa cha mwanachuoni anaitwa Safiyur Rahman Mubarakpuri, kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqul Makhtum, Bahthun fi Sirati Nabawiyya ala sahibiha afdalu salatu wassalam. Sasa nimerejea hichi kitabu katika chapa hii ya Al-Hadiyul Muhammadi, ndio chapa ndio nayo. Akasema nasabu nabii wa usratuhu, nasaba ya mtume na familia yake. Manake mtume ana nasaba ubabani na ana umamani. Akasema nasabu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaja akasema Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdul Muttalib ni babu yake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Abdul Muttalib jina lake ni Shaiba. Shaiba alipozaliwa Abdul Muttalib amezaliwa akiwa na vijimvi hapa kichwani, Shaibatul Hamdi. Amezaliwa na vijimvi, lakini jina lake ni Abdul Muttalib. Shaiba ni kama vile laqab.
Na huyu Abdul Muttalib ambaye ndio Shaiba ni mtoto wa Hashim, mtoto wa Hashim. Qala ash-shairu wa Hashimu alladhi hashama ath-tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Hashim babu yake mtume wa pili alikuwa ni mkarimu, ana roho nzuri sana na alikuwa na hela sana. Maka inaingia njaa, anatoa pesa, ananunua vyakula Maka, watu wanakula badala ya kulala njaa. Wakati huo Rasulullah hajazaliwa alayhi salatu wassalam, na wakati huo ina maana kijimaka ni kijimji mdogo. Ukiangalia Maka wakati ule na sasa ni kijimji kidogo sana, na ambapo mpaka sasa nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam panaitwa Shi'bi Bani Hashim, mtaa wa Bani Hashim upo mpaka leo na nyumbani kwao. Mwisho mimi nimerudi tarehe 28 mwezi wa 6, nimekaa Maka siku ngapi? Siku 10, na kupapitia pale nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tangu wakati wa corona ile sehemu bado vile viti havijaondolewa, wameziba, lakini kabla ya corona watu walikuwa wanazunguka nyumbani kwao Mtume. Unakwenda unasimama mbele ya mlango wa barabarani na mlango wa uwani. Nyuma ya mlango wa uwani kuna mlima unaitwa Jabalu Khandama. Jabalu Khandama. Na bahati nzuri alhamdulillah, mimi kama mimi Hashim Ahmad Rusaganya Kabiriko Ruremesha Sundeye, unaona ninavyojua nasaba yangu. Baada ya Ahmad anakuja majina magumu magumu kama miogo, mawe, vidudu, lakini ni Hashim. Wa abi sammani Hashima, babangu aliniita Hashim. Wa huwa Ahmad, na Ahmad ni jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mimi nilipopata mtoto wa kiume wa kwanza nikamwita Muhammad, nikamwambia sina jina lolote duniani ninalolipenda aanzwe mtoto wangu wa kiume zaidi ya Muhammad. Sitaki nani wala nani wala nani, namtaka Muhammad, wala sio Mudi wala Muhamedi wala Muhammad. Ndio maana kila alipopeleka vyeti vyake kuanzia vifo na uzazi, naambia andikeni Muhammad, sio Muhammad. Mtume Muhammad haiti Mtume Muhammad, hapana, hilo nimelikataa. Lazima Waislamu tujitambue. Sema wanao wana majina ya Kiarabu Arabu tu, majina ya Kiarabu Arabu. Sasa wewe unaitwa nani? George Bush. Bush maana yake nini? Si shamba. Sasa kuna tofauti gani? Wewe shamba, sawa. Sasa babu yake mtume wa pili anaitwa Hashim, na huyu Hashim jina lake hasa ni Amru. Kuanzia leo mjue Hashim jina lake hasa ni Amru. Samauhu Hashiman, wa aliitwa Hashim liannahu kana yufattitu wa yut'imu ahla Makka. Hashim alikuwa anatembea katika majumba ya Makka, yeye mwenyewe na vijana wake anagawa vyakula Hashim, lakini jina lake ni nani? Ni Amru. Na Amru ni mtoto wa Abdu Manaf au Munaf, na Abdu Manaf hasa jina lake ni Mughira, na Mughira jina lake ni Ibn Qusay. Huyu Qusay jina lake ni Zaid, babu yake mtume anaitwa Qusay, ambaye ni babu wangapi huyo? Anakuja 1, 2, 3, 4, 5, babu wa tano Qusay. Kwa nini ameitwa Qusay wakati jina lake ni Zaid? Ukirejea kule katika Barzanji, Jaafar al-Barzanji rahimahullah anasema wasummiya biqusay litaqasihi fi biladi Qudaati al-Qasiya. Ameitwa Qusay kwa sababu aliroea katika mji, katika kufanya biashara. Huyu bwana Zaid akaenda akakaa mbali na Maka, akapata binti katika ukoo wa Bani Qudaa, akaoa kule.
Akawa hakurudi. Kama kuna watu wengine wamekwenda katika mikoa, wametoka bara, wameoa kule, kurudi kwao majaliwa, wengine kurudi majaliwa. Sasa huku kubakia ulikoolewa na kunogea, ulikoolea na kunogewa hakujaanza leo, kumeanza miaka hiyo. Babu yake Mtume wa tano naye alifanya nini? Aliroea. Na huyu Zaid ni mtoto wa Kilab, Kilab ni mtoto wa Murra, Murra ni mtoto wa Kaab, Kaab ni mtoto wa Luai, na Luai ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Huyu Fihri ndio aliyopewa jina biQuraish, almulaqab biQuraish, wa ilayhi tantasibu alqabila, na Makuraishi wanajinasibisha kwa huyu. Hapa ndipo wanapotokea. Na huyu Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa Nadri. Huyu Nadri jina lake ni Qais, na Qais ni mtoto wa Kinana, na Kinana ni mtoto wa Khuzaima, Khuzaima ni mtoto wa Mudrika. Huyu Mudrika jina lake ni Amir, na Amir ni mtoto wa Ilyas, Ilyas ni mtoto wa Mudhar, na Mudhar ni mtoto wa Nizar, na Nizar ni mtoto wa Maaddi, na Maaddi ni mtoto wa Adnan, kama alivyoeleza katika Sirat Ibn Hisham na katika tarikhi ya Imam At-Tabari rahimahullah, au Tarikh al-Umam wal Muluk. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi angalau babu watatu wanne wajue babu yake Mtume. Na haya majina hapa, kuna baadhi ya watoto wetu wengine tumewaita. Kwa mfano mnamuita mtoto Kinana, ama kuna watu wengine wanaitwa Kinana, ni babu yake Mtume. Usije ukasema majina ya Kiarabu, lakini babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mudhar babu yake Mtume, Luai babu yake Mtume, Fihri ni babu yake Mtume, Qusay babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana mzee Barazanji katika Barazanji, baada ya kuanza mlango wa kwanza, abtadiul imlaa bismi dhatil aliyya mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Kuna watu wakinisikia ninasoma hivi wananiita kwamba huyu jamaa mtu wa bid'a. Sawa, na uhakika huniingizi motoni wala hunitoi motoni. Anayenijua mimi ni nani? Allah. Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran akasema, qala al-Hasan basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida ya kuwatia wale huyo, chana naye huyo, huyo usisikilize mawaidha yake, huyo amepinda, huyo huyo sio shekhe, huyo huyo huyu kaenda. Wewe mwenyewe vipi? Kumbe naye mjusi, mjusi. Na mijusi wamekuwa wengi, wanasubiri tu mijusi namna hii, wapi utanini? Sasa hiyo sasa, kwa taarifa yenu, Barazanji mimi nimehitimishwa wallahi kwa fimbo mara 5. Abtadiul imlaa bismi dhati aliyya mpaka Allahumma ya basita alyadaini bil atiya. Baada ya hapo hapo nimesomeshwa nyumbani kijijini kwangu na Sheikh Yusuf Mturanya rahimahullah. Baada ya hapo tumekuja Ujiji, Sheikh Khalfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabek rahimahullah. Hapa kuna Sheikh Abdul Muhsin rahimahullah, hapa kuna Sheikh Eid Hassan Kiburwa. Baada ya hapo Ghazali tumesomeshwa tafsiri ya Barazanji, Madariju Suudi, sherehe ya Barazanji. Mimi nimesomeshwa, sio wewe usikie kwenye nini WhatsApp. Mimi nimesomeshwa na inauzwa pale hapa Kariakoo, msikiti wa Mtoro, sijui buku, sijui buku mbili, sijui inauzwa pale Madariju Suudi. Sawa, mle ndani katika Barazanji tuache ushabiki. Kuna baadhi ya vitu alivyovieleza Imamu Barazanji vipo katika riwaya sahiha, vingine Ni riwaya dhaifa, lakini ni sababu ya kumtukana mwanachuoni. Kwa nini unamtukana mtu? Kakosea nini? Waman shatama shutim, waman shatama shutim, waman sabba subba. Sasa ndio maana mzee Barazanji akasema wa ba'd fa aqul huwa sayyiduna Muhammad mpaka mwisho. Sasa hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tutoke hapa mara moja, tunakwenda kwa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama yake Mtume alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Amina, sio Amina. Amina. Amina mtoto wa nani? Wa Wahab. Kwa hiyo Wahab ni babu yake mzaa mama yake nani? Mtume sallallahu. Sijui mnanielewa Islam? Nafanya makusudi kwa sababu unashughulika kumjua mchezaji wa United, sijui wa Liverpool, sijui Man U, sijui Yanga, Simba. Huu wote ni upuuzi mtupu. Ijue nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, kwanza kumjua Mtume ni raha, na kama wewe hutaki kumjua Mtume una matatizo, unaumwa, na wewe dawa yako haipo hospitali, ni kukaa mbele ya wanachuoni wakupe nasaha. Muhammad, unaonaje raha kama unaitwa Abu Muhammad, baba yake Muhammad? Raha eh? Sio Abu Marijani, baba Marijani, Abu Muhammad au baba Mwajuma, Abu Muhammad. Sasa mama yake Mtume anaitwa Amina. Amina ni mtoto wa nani? Wa Wahab. Na Wahab ni mtoto wa nani? Wa Abdu Manaf. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, sawa, alikwenda kumuoa Amina. Kwa hiyo Abdu Manaf ni babu wa nani wa Mtume? Watatu. Na Abdu Manaf ni mtoto wa Zuhura, na Zuhura ni mtoto wa Kilab, katika wanawake mabinti waliokuwa wema, watulivu, pamoja na ujahilia uliokuwepo Maka nzima, alikuwa Amina. Na ndiyo maana mzee Abdul Muttalib akamwambia mwanae Abdallah, mwanangu, unataka kuoa, kamuoe yule binti. Kwa nini? Lianna abaha kana sayyida bani Zuhra nasaban wa sharafa, baba yake alikuwa ndiyo kama kiongozi wa hawa Bani Zuhra. Sasa hapa huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ndugu zangu, nimerejea kitabu kingine hapa, nikaenda kwenye kitabu kingine kinachoitwa Ahkamu Abna Ghairi Shar'iyyin au Aljami'u fi Ahkami Al-Abna'i Ghairu Shar'iyyin, dirasa fiqhiyya ijtima'iyya haditha muqarana. Mwandishi ni Abu Hind Abdul Ghani ibn Ahmad An-Nafat. Chapa ya mwanzo mwaka 1428 sawa na mwaka 2007, kimechapishwa na Darul Muayyad. Naye akaieleza nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naye akaeleza nasaba ya Mtume ni ipi? Akasema huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Kilab ibn Ka'b ibn Lu'ay. Kilab, Kilab, sisi hapa tunawaita Ban Kilab. Mmepata kusikia hii? Ha? Ban Kilab, hawa ni Banu Kilab, sawa. Na kuna Tamimi hapa Kariakoo, wapo matamimi nasaba na ukoo wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu hapa Kariakoo, hasa Kariakoo.
Kuna nasaba baadhi za masahaba wapo wa Yaman na wa Oman, hafidhahumullah jamia, wapo, zipo nasaba. Sasa huyu baada ya Ka'b ni Lu'ay, na Lu'ay ni Ghalib, Ghalib ni mtoto wa Fihri, Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa Nadhri, na Nadhri ni mtoto wa Kinana, na Kinana ni mtoto wa Khuzaima, na Khuzaima ni mtoto wa Mudrika, Mudrika ni mtoto wa Ilyas, Ilyasa ni mtoto wa Mudhar, Mudhar ni mtoto wa Nizar, Nizar ni mtoto wa Maaddi, na Maaddi ni mtoto wa Adnan. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, popote pale watakapopata mawaidha haya, tujitahidi kuhifadhi angalau tuishie babu wa saba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni fahari, tunapoteza energy ya iman, madini ya iman kwa kuhifadhi majina ya wachezaji. Yaani nimemkuta yule jamaa mishipa imemparama, anachambua, alafu mpira wenyewe hajui yule jamaa anachambua, na nina uhakika kama akipewa pasi yule anaweza katoa pasi akakinga mgongo namna hii, lakini anachambua. Swali, anajua? Hajui. Mtu mmoja Muislamu nimemuuliza, hebu nitajie nguzo za kuoga janaba. Mwanaume wewe na ana mke, sema ustadh, ukweli sizijui. Nikamwambia haya, unaoga vipi janaba? Kwani akaniambia janaba ni nini? Nikamwambia kwani wewe hujui janaba? Si umeoa? Sema eh. Sema ukweli shekhe, mimi nikishamaliza tendo mimi ninaoga, nikishaoga basi. Sasa tujue baadhi yetu wanamume na wanawake wanatembea na janaba, na sababu ni nini? Si mnaona kama hivi mlivyokusanyika hapa? Hapa mpo wengi sana. Ikitokea shekhe hapa msikitini anaweka darsa akipata kila Ijumaa nne, hawajai hivi shekhe, kweli si kweli? Hawajai. Mimi nina darsa pale mwenye mkuu Magomeni Mapipa, Jumatatu na Jumanne. Leo ilikuwa niwe na darsa lakini ni kwa sababu ya muhadhara. Jumatatu na Jumanne, yani naanza darsa pale, kuna wazee wangu wawili wamekaa pale kwenye viti, alafu kuna watu watatu huku bas na cameraman. Hao ndio naanza nao, hao ndio, na ni darasa endelevu. Yani kamati ya msikiti mwenye mkuu wanaweka darasa ili umma usome, hawasomi. Lakini ukiweka muhadhara watu wanajazana. Na kwa mfano hapa mmekuja wengi tu, lakini tukisema kwamba sasa tuweke darasa Kipata, sema bwana tunamuomba shekhe awe anakuja, amji hivi, amji. Sasa unakwenda na ile darsa, nakwenda pale na darsa pale mwenye mkuu mpaka inafika saa 2 kasorobo, siku nyingine saa 2 kasoro dakika 10, unawakuta watu wameshajazana pale mlangoni, wameshatawadha, wanakusimama, wanakusubiri namna hii. Pakiadhiniwa panaswaliwa, pakishaswaliwa wanaondoka. Siku moja ilikuwa inachezwa mechi Simba na Yanga msikitini, nimebakia na watu wanne, wote wamesepa mwanangu. Wamekwenda wapi? Wamekwenda kuangalia football. Waislamu acheni ugonjwa huo, jitambueni. Pahala wanapokuwepo mashehe wenu popote, kaeni kwenye darsa, kaeni kwenye darsa. Unapokaa kwenye darsa na shekhe wako katika msikiti wako, malaika wanakuombea dua. Lakini unapokuwa pale unaangalia mechi, unalaaniwa. Ibilisi anambia fala hilo limelipatia kweli kweli, fala hilo, fala langu hilo, fala. Ibilisi anapiga tu fala langu hilo, fala langu, na kweli unakuwa fala. Ndugu zangu katika imani, Watu wengi huwa wana comment, wanasema Sheikh Rusaganya anatumia maneno makali, maneno makali. Sasa hivi unataka nizungumze kama naimba wimbo wa taarabu? Mwogopeni Mungu, Mungu haramu. Hiyo mwanangu, my friend, hapa hakuna. Mimi nakupiga za uso tu, tena kwenye mshono. Ukikasirika shauri yako, because hakuna aliyenipa uhai kunileta hapa duniani isipokuwa nani? Allah. Bas, lile ninaloliona kwamba hili Mungu analitaka nitalisema. Waislamu wenzangu, nyinyi mmelala, lakini a'daul Islam, maadui wa Uislamu hawajalala. Kuna mithali moja ya Kiarabu inasema, idha ra'aita nuyubal asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukimuona simba meno yake yapo wazi, simba, usidanganyike ukadhania simba anatabasamu. Simba tangu lini akatabasamu? Eti simba anacheka? Afike mbele ya mbuzi simba acheke? Haiwezekani. Anakufanyia timing pole pole. Sasa hivi sasa Waislamu kupitia channel hizi mbili, nikwambieni kitu. Mnafahamu kuna ugonjwa umeingia sasa. Mimi nazungumza kama mwalimu na experience. Huu mwaka unafika 45, unakwenda sijui sasa 46, 47. Kuna fashion imeingia hivi sasa, na haya yote Mtume Muhammad, na yote ni sababu ya kuto kumjua Mtume Muhammad. Hivi sasa kuna fashion imeingia, watoto wengi wa kiume wana kucha ndefu, wanafuga kucha. Kweli si kweli? Na kuulizeni, kweli si kweli? Watoto wa kike wanafuga kucha, jumlisha rangi. Hivi jamani, mtu amefuga kucha ndefu mpaka hapa, anapeleka mkono huku YouTube kujisafisha, anajitia kidonda, ajitii, alafu uchafu unabaki, anakula mavi. Ndio maana tunakuwa tunapata maradhi mengine ya ajabu. Wanafunzi wangu pale Mkwajuni wananifahamu, wananifahamu wenyewe. Huyu babu naye sawa, mi babu, huyu shehe naye mi shehe, vyovyote vile utakavyoniita tu, vyovyote, lakini taratibu. Mkuta mtoto ana kucha zimekuwa ndefu nyeusi, nikamwambia njoo, nikampeleka kwa mwalimu wa kike, nikamwambia hebu muangalie mtoto wako, muangalie kucha ni ndefu nyeusi. Nimekwenda dukani nimenunua nyembe 5 ziko kwenye packet, nikamwambia hizi zote chukua. Akakata kucha. Baada ya kukata kucha, nikamwambia huo wembe umetumika, tumbukiza kwenye maji taka pale, imifereji ya maji taka, akatumbukiza pale. Nikamwambia hizo zilizobakia chukua ukanyolee na mambo mengine. Kama kucha zipo hapa, huku kuko vipi? Waislamu mmenielewa? Mmenielewa? Na Mtume ametuambia kucha zisizidi zaidi ya siku 40. Sasa kama kucha ni ndefu, huku chini kuko vipi? Si kuna shopping? Mtu anaweka cream kabisa huku. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanawake 99%, Allahumma wanawake wa Kiislamu wenye kujitambua wanatembea na hedhi na nifasi na janaba. 99% wanawake, Allahumma wanawake wa Kiislamu wanaojitambua, hao wako tahara. Ana kucha ndefu na ana rangi na kucha zenyewe za kubandika. Kweli si kweli? Na wanawake wengi mjini wanasuguliwa, sugua gaga, anapigwa gaga na mtoto mwenyewe mshikaji tu kama hivi. Eti nauliza swali, anayesugua na anayesuguliwa nani anaona utamu? Na mbona mmekauka? Nakuulizeni, msuguaji na msuguliwa, nani anaona raha? Anayesuguliwa. Lakini huyu msuguaji naye sinafika pahala mzuka unapanda, chaja inaingia kwenye power bank. Lakini nikwambieni kitu, what is the next?
Baada ya miaka 50 au miaka 30, hawa vijana wanaofanya kazi hii huku watakuwa bendera, kwa sababu mishipa ya USB ikipanda haina pahala pa kufanya, inakufa. Mtakunywa alkasusi mpaka msuswe. Kunyweni alkasusi, mi sinywi, sinywi, mi chai tu. Anytime is tea time, ndivyo alivyosema mkoloni, wakati wote, wakati wa chai. Sasa haya mambo yapo, fashion imeingia nyingine. Watoto wengi wa kiume na wa kike hivi sasa wanavaa, inakuwa ni jinzi chini imemwaga imepanuka. Nasema kweli si kweli? Mi naishi mjini, na ndio maana mitume wote walikaa mjini, wamezaliwa mjini. Mi sikai Pugu wala Kisewe. Ala, alhabibi kumbe Pugu wewe. Sawa. Mwenyezi Mungu inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu akujalie urudi Kariakoo, upate nyumba ya kuishi Kariakoo, hata kama ni imam sio yako, lakini ukae hapa. Sawa. Mtume Muhammad amezaliwa wapi? Pale katikati ya jiji la Maka. Mtume Isa alayhi salam pale Falastini. Mimi nishafika Palestina. Au vyombo vya habari watakufungeni kamba, lakini mimi hawanifungi kamba ng'o. Nimekwenda nimeona. Wao mpaka waletewe zilizochujwa na vyombo vya dunia, lakini mimi nimekwenda nimeona. Yasemwayo mengine uongo, kamba kamba. Sasa juzi nimeswali msikiti mmoja, sitaki kuutaja, Maghrib. Safu yangu ya mbele alikuwepo mtu mmoja, bonge la mtu, mwanaume bonge, halafu amevaa t-shirt fupi na singlet ni fupi, anakwenda rukuu, kiuno chote kinaonekana. Kuna mwenzangu aliyokuwa mbele hakuvumilia, aliponyanyuka tu yule bwana, unajua hivi sasa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hata kusema astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 99, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hatuna habari na nyiradi baada ya swala, na wasingizia uongo. Kweli si kweli? Waislamu wenzangu, mnakimbilia nini? Mwingine tu baada ya salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu, anachomoa simu hapo. Waislamu, hivi kweli maswahaba walikuwa hivi? Hija ya mwaka huu Alhabib, ushawahi kwenda haji? Inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasikia wakupeleke hija ya mwaka huu inshallah. Mmoja katika viongozi wako au wawili wakae pamoja wakupeleke hija na mzigo waache nyumbani. Sawa? Yaani ni aibu imamu hajaenda Maka. Waislamu wenye uwezo mnafanya nini? Maimamu wenu, mashekhe wenu, mimi nishakwenda karibuni mara 20. Na alafu si hivyo tu, mimi mtoto wa Madina kwa Rasulullah. Miaka 4 naishi pale kwa Mtume. Raha sana. Sasa hija ya mwaka huu ilikuwa ni nzito, joto 47. 47. Wallahi 47 joto. Nazungumza na ndugu yangu yupo Kuwait, rafiki yangu ni Mkuwait. Tulikutana mwaka jana, tukajuana msikitini, kuzungumza Kiarabu hiki, basi umeanza urafiki, udugu wa Kiislamu. Nikamwambia bwana, hapa Maka hii 47, akaambia Kuwait 62 joto. Sasa Maka 47, 48, 49. Nilikuwa nawauliza mahujaji niliokuwa nao wale tuko pamoja, naambia jamani, kwa joto hili maswahaba walifanya vipi kazi ya Allah? Waliwezaje kuhifadhi Qur'an na kuhifadhi hadithi za Mtume? Mpaka leo sisi tunajiona ndio zaidi ya maswahaba, tena tunajiita watu wema. Hivi vidume ilikuwaje? Hawana chocolate, hawana AC, Hawana maji baridi, hawana soda, hawana chai, hawana usafiri. Rasulullah anamwambia nenda Madina, nenda Taif. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99. Nishakwenda Taif ambapo Mtume alipigwa mawe. Alipigwa mawe pale, na nimefika pale alipopigwa mawe, na bahati nzuri serikali wamejenga kijimsikiti kidogo na imewekwa alama kama nyekundu nyekundu, mpaka alipozikwa Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhuma. Hii sehemu nimefika, ndugu zangu, mimi binafsi yangu kwa kwenda maeneo haya, yani sihitaji sehemu yoyote kwamba nitakuwa mshamba, hapana. Isipokuwa kama hujaenda Maka na Madina wewe mshamba. Lakini usinitishie kwamba umekwenda United States. United States sawa sana kwa Mtogole tu Tandale. Sawa sana Buza tu. Serious, that is true. Tumeelewana vizuri? Lakini mimi nimeshakwenda kwa Rasulullah Maka. Si hivyo tu, nimeingia nyumbani alikozaliwa Mtume mara tatu. La ilaha illallah. Hii ya tatu nimeingia saa 4:15. Nimetoka saa 5:15. Nimekaa mle katika staili naangalia, sababu ukiingia katika staili ya kuzuru mle hawakuruhusu. Nimenunua notebook na kalamu, nikafika pale wakati kabla ya corona, ilikuwa 2018, 2019. Nikamwambia bwana, nataka kuingia humu ndani. Umetokea wapi? Tanzania. Bas, ambia avua viatu. Naingia nyumbani kwao Mtume, kuna zulia jekundu zuri. Nyumbani kwao Mtume alipozaliwa, wallahi huingii na viatu, hawakuruhusu. Vaa viatu utakapoingia 5 star hotel hizo za Marekani. Lakini pale nyumbani kwao Mtume hawakuruhusu. Nikaingia mle ndani, najifanya kama nachukua kitabu nasoma kitabu, lakini kumbe wala na mambo yangu mengine. Sasa ndugu zangu, umma unaoza, tusimame imara. Maadui wa Uislamu, makafiri, wanatuharibu taratibu bila kushika silaha. Kigoma kuna ngoma imeingia siku ya harusi wanaita zawadi mchana, kwenye kitchen party za Kigoma huko. Mimi ni mtoto wa Kigoma. Zawadi mchana yanayofanywa na akina mama pale hatari, na ni akina mama wa Kiislamu, hawajashikiwa bunduki. Unawauliza mmepata wapi? Waislamu wenzangu, baadhi ya mabwana harusi hapa Dar es Salaam siku ya harusi huwa wanapewa uji umechanganywa na bangi kidogo. Ndio baadhi ya bwana harusi utamkuta siku ya harusi anakuwa kama farafara tu, tunacheka cheka tu. Sasa hii ni hatari. Sheikh, baadhi ya kina mama hivi sasa wanapotawadha kwa sababu wana nguo zimebana hivi sasa, hivi kama hivi ndivyo kanzu yangu hivi, anaingiza kwenye bomba pale, ndio ametawadha hivi. Hii sehemu yote inaloa. Unauliza mmepata wapi? Kwa hiyo Waislamu wenzangu, tuwe makini, na umakini utatoka wapi? Ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini nimwangalie huyu mwanachuoni mwingine. Kuna mwanachuoni anasema hivi, al-ilmu binasabi nabii, na nitaeleza maneno nimeyapata wapi. Al-ilmu binasabi nabii sallallahu alaihi wasallam, elimu ya kuijua nasaba ya Mtume. Wa hadha min al-iman, hii elimu tu ya kutaka kujua nasaba ya Mtume ni sehemu ya imani. Kwa nini? Akasema watawdihu dhalika, ufafanuzi wa hilo, anna min arkani al-iman, kwamba miongoni mwa nguzo za iman, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Al-imanu birrusul ni kuamini mitume. Katika nguzo za imani kuamini mitume. Wa a'dhamuhum, Na aliyekuwa mbora wao Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wadukhulu fil islam, na muislam na asiyekuwa muislam ili aingie katika Uislamu, binutqi shahadataini, ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu akasema wal imanu bin nabii, na kumwamini Mtume, yashmulu, inajumlisha tasdiquhu fima akhbar, ni kuyakubali yote aliyoyaeleza, wa ta'atuhu, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam fima amara, katika yale aliyoamrisha, wal intihau amma naha anhu wa zajar, na kuyaacha yote aliyoyakataza. Wa yashmulu ma'rifatu ismihi, katika yote hayo umjue Mtume jina lake, nasaba yake, sifa yake, wasifu wake. Mtume alikuwa ni mpole, Mtume alikuwa ni mkarimu, Mtume alikuwa ni mwema sallallahu alayhi wasallam. Sasa shekhe akasema inna min ajabi alujab, katika mambo ya ajabu, antara kathira min shababi lumma, ni kuwashuhudia vijana wengi katika umma wa Kiislamu, yuridu an ya'rifa kulla shay'in, anataka kujua kila kitu, anil fannan, kuhusu msanii, alladhi yuhibbuhu, anataka kujua kila kitu kwa msanii ambaye anayempenda, au laib, ama anataka kujua mchezaji, alladhi yushajji'uhu, ambaye anayemshangilia, hata adaqu tafasil, mpaka vitu vya ndani anataka kujua kwamba huyu mchezaji anakula nini, asubuhi anakunywa maji gani, mazoezi anafanya dakika ngapi, analalia kitanda cha aina gani, gari yake. Mpaka kuna wengine wanaweka kwenye status, bana umeiona gari ya mwenzetu hiyo, bana umeiona hiyo. Yaani mtu anafuatilia maisha ya mtu. Jamaa mmoja kwenye status ameandikaje? Mimi mwenyewe maisha yangu yamenishinda, sasa unayafuatilia utayaweza? Ye mwenyewe amemshinda, ya kwake amemshinda, alafu wewe unafuatilia eti utayaweza? Uyawezi. Shughulika na yako. Sasa mtu anataka kujua mchezaji, subhanallah. Asa fayuridu an ya'rifa at-ta'ama alladhi yufaddiluhu, huyu Muislamu anataka kujua huyu mchezaji anapenda chakula gani, wal alwana allati yuhibbuha, na anataka kujua mchezaji huyu anapenda rangi gani, wal malabis allati yaktaniha, na nguo gani anazipenda huyu mchezaji. Anafuatilia mtu kwenye tena, anamaliza MB zake. Wa fil muqabil, wakati huo huo, idha sa'alta an nabihi, unamuuliza Mtume Muhammad unamjua? Fala tarahu ya'rifu anhu shay'a, unamkuta hajui chochote kuhusu Mtume. Kad yakunu la ya'rifu isma, na inawezekana hata Mtume Muhammad hamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala nasaba, wala hajui nasabu yake, wala balada, hajui Mtume amezaliwa wapi. Unajua kuna Waislamu wengine unaweza kumuuliza Mtume kazaliwa wapi, hajui. Sasa qala al-Imam Ibn Hazm, sikiliza maneno ya Ibn Hazm, nikitoka hapa niende tumalizie. Ibn Hazm anasema nini rahimahullah? Ibn Hazm akasema hivi, fa amma al-fardu fi ilmi an-nasab, ama ulazima wa kujua elimu ya nasaba ya Mtume, fahuwa an ya'lama al-mar'u, inatakiwa Muislamu ajue anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Muhammad alladhi ba'athahu Allahu ta'ala ila al-jinni wal-ins, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma afikishe Uislamu kwa majini na wanadamu. Mtume ametumwa afikishe Uislamu, majini wawe Waislamu na wasilimu, na wanadamu wawe Waislamu na wasilimu. Lakini kuna majini walikataa kusilimu mbele ya Mtume, baadhi walisilimu, na kuna wanadamu mpaka leo Mtume Muhammad hawamjui na hawamtaki, na wengine wanamuita ni kitabu cha Qurani, kitabu cha uganga, si ndivyo tunavyosikia kwenye mitandao? Sawa. Majini walimfuata Mtume pale Maka, njoo tulinganie. Sikilizeni vizuri. Mtume akawaambia masahaba, jaani da'iyun min aljinni, amenifata mwalishi katika majini kwamba nikawasomee Qur'ani. Faman yusahibuni, nani atakayenisindikiza? Wewe unafahamu mchezo wewe, kwenda kutoa muhadhara kwa majini. Mtume alipozungumza namna hii, masahaba wakala ndimu, Kimya. Akarudia tena, famani, nani atanisindikiza? Maswahaba kimya. Uji nini? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitakusindikiza. Mtume akaondoka pale Maka mjini, akaja, unatembea ni mita 350. Akafika sehemu Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari, akaambia la tabrahanna khattaka, usivuke huu mstari, usivuke huu mstari. Abdullah ibn Mas'ud alibakia kama pale kwenye ukuta, Mtume akasogea mpaka hapa. Aliposogea hapa, Abdullah ibn Mas'ud anasema faraaitu an-nar wal hayawanat wal rijal la yu'raf tuluhu wala unqu wala, ameona watu hamjui urefu wake, shingo halioni, miguu haioni. Kumbe walikuwa ni majini wanakuja pale, wakamzunguka Mtume. Mtume amezungukwa na moto, amezungukwa na viumbe, nyoka, wanyama wa ajabu sana. Akawa anamsikia Mtume sauti. Alipomaliza akarudi, akaona wale jamaa vile viumbe wanaondoka. Akamwambia mazilta ala khat, bado upo? Akamwambia naam. Akamwambia ungeliondoka hapa singelikuchukulia dhamana. Akamwambia ya Rasulullah, wamesilimu? Akamwambia baadhi wamesilimu na wengine wamekataa. Akamwambia haya, wamekwambia chakula chao? Akamwambia chakula chao ni kile ambacho sisi tutakapokuwa tunakula hatusemi bismillah, pale utakula nao. Na chakula cha wanyama wao ni kinyesi chetu sisi tunapokwenda misikitini na maeneo mengine, kile ni kinyesi cha wanyama wa majini. Na ndio maana tumefundishwa, nyie mlioa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia mume na mke wanapokutana kindoa, katika tendo la ndoa, waombe dua hii, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Hii ni dua wanamume wengi hatuijui, na unapokuwa dua hii hukuomba we ulioa, mwanangu, ujue shetani mnapiga naye gym pamoja. Hapo mmenielewa? Lakini anajizingirisha kwenye USB yako, naye anakula mzigo pale. Sasa mnasemaje? Kama ungemuona si ugomvi hauishi, lakini muoni. Na unaposahau kusema bismillah kwenye chakula au maji au kinywaji chochote, shetani unakula naye. Tafadhalini tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akasema hawa hawajui chochote. Sasa huyu Ibn Hazmi akasema hivi, na pale Mtume alipokutana nao, ndugu zangu, ikitokea umekwenda na shekhe yote au umekwenda na mimi, niambie nipeleke msikiti wa majini. Pale pahala kulikuwa hakuna msikiti kabisa, lakini ni eneo ambalo Mtume alikutana na majini akawasomea Qur'an, kwa sababu majini walikuwa wanajua kuanzia kwa Mtume Adam na mtume atakayekuja. Walisikia habari za Mtume kupitia Taurat na Injil na Zaburi. Sasa alipokuja Mtume, alipoteremshiwa Qur'an, majini kuna mambo yao mengine waliyaona hayaendi sawa, ikabidi watoke majini kutoka Iraq, sehemu moja inaitwa Nasibain. Wengine wametoka Wadi Nakhla, wakamkuta Mtume anasoma Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na, wakasema, wakasikiliza, wakasema huyu ndio tatizo. Ndio maana hivi sasa hatuna jeuri, ndio maana wakamfuata sasa kwenda kumsikiliza. Sasa kwa taarifa yenu, humu ndani mna habari kuna majini hapa? Wapo majini hapa na wanasubiri kuswali isha, na tumeswali nao. Wapo majini, ni Waislamu, khamsa salawati, wanakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wapo hapo. Lakini hata ukigeuka hivi umuoni, lakini wapo, wala msina wasiwasi, wapo. Usije ukaangalia huku ukaona a kule chooni majini wapo. Wale majini kule wa chooni wanaitwa khubthi wal khaba'ith, wale ni mateja, wale mwana kwa majini, wale ni mwana. Na katika majini jeuri wa korofi, Yani wakorofi, wana roho mbaya kama mwana. Majini wa chooni wanaitwa khubthi, yani kuna majini wa kiume na wa kike. Na ndio maana kama ukuomba ile dua kule hapa nje wakati unaingia, si unapotaka kuingia chooni unatanguliza mguu wa kushoto, unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Allah ninajilinda kwako kutokana na majini wa kiume na wa kike walioko huko. Sasa kama ukuomba dua hiyo, anakuchezea wapi? Jibu unalo mwenyewe. Tumjue Mtume Muhammad. Na Mtume ametuambia hata wakati wa kuvua nguo, ukitaka kuvua nguo chukua leo. Unataka kuvua nguo sema bismillah, na kama unaweza sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Hebu sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Sema tena tena tena. Kama hukuomba dua hii unavua nguo, anakutachi kila sehemu, unakuwa kama smartphone. Popote anakufinya tu, chon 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 chon, anakugeuza kama ATM. Sasa anakugusa wapi? Sijui. Na tumekatazwa Waislamu, yani unapotaka kuvua nguo kuwa makini, kumbuka bismillah, ama sema bismillah bas. Sasa huyu Ibn Hazmi anapoeleza namna hii, ile sehemu imejengwa msikiti. Hija ya safari hii nimewapeleka mahujaji niliokuwa nao, maana mimi ni shekhe wa mtu, miongoni mwao Alhaji yule pale aliyokaa katikati yule mwenye t-shirt ya mistari mistari. Eti tumekuwa na Masjidul Jinn. Wewe uliingia msikitini? Kuna wengine waliogopa kuingia mle ndani. Sawa. Wengine waliogopa kuingia mle ndani. Lakini msikiti ule una desturi, huwezi kuingia mara mbili au mara tatu kuswali pale. Kuna vitu ambavyo kama utakuwa makini, kuna mambo ambayo utayaona si ya kawaida, lakini hudhuriki. Mimi ni uzoefu ambao na kwa sababu nakwenda sana pale. Na kuna wengine wanasema, mimi samahani shekhe, mimi sina udhu, nimetoka hoteli sijatawala. Kumbe uoga tu, anaogopa kuingia kule ndani. Anaogopa. Sawa. Sasa pale pamejengwa msikiti na serikali ya Saudia, ule msikiti upo chini ya pale. Pana misikiti mitatu ya historia. Kuna pahala panaitwa Masjidu Shajara, ni pahala ambapo mti ulimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikwenda ukamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Na kuna pahala kuna kijimsikiti kidogo cha rangi ya chocolate. Sawa, pale ni pahala Mtume aliweka bendera katika Fathu Makkah. Hii misikiti yote ipo. Sasa Ibn Hazmi akasema hivi, akasema anna Muhammad alladhi ba'athahu Allahu ta'ala ila aljinni wal ins, kwamba hakika Muhammad ambaye Allah amemtuma kwa majini na watu, bidini alislam, aje kufundisha Uislamu, huwa Muhammad ibn Abdullah, ni Muhammad mtoto wa Abdullah al-Qurashiyu, kutoka katika kabila la Makuraish, al-Hashimiyu, ni mtoto mjukuu wa mzee Hashim, alladhi kana bimakka, amezaliwa Makka, wa rahala minha ila al-Madina, na akahamia kutoka hapa kwenda Madina. Faman shakka fi Muhammad, msikie Ibn Hazm, sikiliza vizuri maneno. Faman shakka fi Muhammadin, atakayekuwa na wasiwasi kuhusu Muhammad, akawa na wasiwasi kuhusu Muhammad, ahuwa qurashiyun am yamaniyun am tamimiyun am ajamiyun, akawa anasema hivi huyu Muhammad kweli ni Mkuraishi ama ni Myemeni ama ni Mtamimi ama ni Muajami, si Mwarabu wala si, fahuwa kafir, huyu ni kafiri. Ibn Hazm. Yani kama humjui mtume ni Mkuraishi au ni nani, hivi mtume alikuwa Mwarabu au alikuwa ni nani? Katika Waarabu alikuwa ni Tamimi au nani? Kama hulijui hili. Ibn Hazm akasema fahuwa kafir, akasema ghaira arif bidinihi, huyu haijui dini yake, haijui dini yake. Akasema illa an yu'dhar bishiddati dhulmat aljahl, anaweza akasamehewa kwa sababu ni mjinga, hajui chochote. Wayalzamuhu an yataallama dhalik, inamlazimu ambaye hamjui mtume asome. Wayalzamu man sahibahu aidan, inamlazimu yule mtu ambaye ni rafiki yake akajua kwamba huyu hajui chochote kuhusu mtume, inatakiwa taalimu, amfundishe. Maneno haya unayapata katika kitabu kinachoitwa Jamharatu Ansabil Arab, mwandishi ni Abu Muhammad Ali ibn Ahmad Ibn Said Ibn Hazmi Al-Andalusi rahimahullah. Amezaliwa mwaka 384 Hijiria, amefariki mwaka 456 Hijiria. Chapa ndio nayo imechapishwa na Dar Al-Kutub Al-Ilmiya Beirut, ndipo ilipochapishwa. Ndugu zangu katika imani, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajibu wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema, man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia huyu mara 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, mara moja Allah anakuswalia mara 10. Je, kwa mtu ambaye ameweka uradi wake? Juzi kuna mtu ananipigia simu anasema, shekhe, mimi nimepata kusikia unazungumzia fadhila za kumswalia Mtume, mimi kwa siku namswalia Mtume mara 1500. Naambia kazi iendelee. Sasa kama anamswalia Mtume kwa siku mara 1500 na kumswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Huyu ana fadhila ngapi? Ndugu zangu, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani unapolisikia jina la Muhammad sallallahu linatajwa na shekhe yote, yani unajisikia raha, unajisikia raha na unamswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mimi manhaji yangu kitandani namswalia Mtume mara 15 kila usiku kabla ya kulala, lakini Alhamisi kuamkia Ijumaa napiga mara 55 mpaka mara 100. Hii ni manhaji yangu. Nimepata wapi? Dalili gani? Mind your business my friend, hayakuhusu. Niache mimi na mtume wangu, subiri wewe, sawa. Lakini mimi namswalia Mtume kwa staili hiyo. Lakini baada ya salatu alfajiri katika zile adhkar namswalia Mtume mara 10, mara 100. Subhanallah mara 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, astaghfirullah mara 100, kisha naomba dua. Tumeelewana ndugu zangu? Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia pahala Mtume anatajwa vibaya, anatajwa vibaya, basi unapandwa na kwikwi ya hasira. Lakini anapotajwa Mtume, ukisikia tu anatajwa Mtume, unaona raha, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah yeye mwenyewe na malaika wake yusalluna ala nabi, kila siku kila wakati wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, ambao ninyi sallu alayhi, salieni Mtume. Wewe unaendekeza kutaja mijini ya wachezaji, sijui wachezaji wa Yanga, sijui wa Simba, Liverpool, sijui nani, CEO, sijui nani. Achana na upuuzi. You are killing your life, your future. Unaharibu kila kitu, unaharibu kila kitu. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa Makka, amezaliwa Makka, amekulia Makka, kapewa utume katika mlima wa Jabal Hira. Ndugu zangu, mambo ambayo hamiyajui, sehemu ile ya kwenda Jabal Thawr alipojificha mtume katika hijra, na sehemu ile ambayo mtume alipokwenda akateremshiwa Qur'an. Serikali hivi sasa wameweka aina fulani ya ngazi, watu wanakwenda juu. Hivi sasa serikali ya Saudia maeneo ya historia wameamua kuyaweka alama. Lakini sasa kwa sisi wengine, kwa mtu kama mimi, hata wasipoweka alama, mimi nakwambia hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ni nyumbani kwa Abubakar Siddiq, mimi nitakupelekea, nakwambia hapa. Sawa. Ni kwa nini? Nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani kwa Bi Khadija wengi hawapajui. Alipokuwa anakaa Bi Khadija, watu hawapajui, wengi hawapajui, hawapajui.
Sasa pale nyumbani kwao, nyumba kama hii hapa, mlango wa mbele hapa, kama hapa na pale ukutani, ndio nyumbani kwa Abu Jahali. Sasa unajua nyumbani kwa Abu Jahali serikali ya Saudia wamefanya nini? Wamejenga vyoo kama 300 hivi. Wamempa tuzo ya kimataifa ya motoni. Abu Jahali alimkera sana Mtume na aliukera sana Uislamu. Lakini hapa nyumbani kwao Mtume, ukisimama mlango wa barabarani kama hapa na pale, ndipo alipokuwa anakaa Abu Lahabi. Lakini serikali hawajajenga kitu chochote kichafu, wamepaacha. Kwa nini? Ni nyumbani kwao Mtume, utajengaje kitu kichafu? Wamepaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwenzi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kama unatembea barabarani unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na unapokuwa unasema, Mtume anasema man sallama alayya, anayenitolea mimi salamu, salamu alayka ya Rasulallah, radda Allahu ilayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu, hata arudda alayhi salam, mpaka na mimi naambia wa alayka salam. Nataka nini? Salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Rasulallah. Na anakuambia wa alayka salam ya Hassan. Ha? Sasa ukielekeza, oh, mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba, Ibilisi anakuambia fala. Unapoteza muda. Unapoteza muda, unapoteza muda. Tumswalie sana Mtume. Na katika salatu ala nabi kuna siri. Wallahi huwezi kufululiza kumswalia sana Mtume shida zako ukaomba ukakosa, kwa sababu ni nurun ala nur. Ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Kisha unamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siku moja mtu mmoja ameupiga uradi huu, ya dhal, alikuwa na shida na Mtume amesema alidhu ya dhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni kusema ya dhal jalal wal ikram, sio kujaribu, usijaribu, yani iman na yaqin. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram. Ya, anasema Sheikh Rusaganya, wallahi nisikia mwili kama unasisimka, lakini katika viganja vyangu nimeona uso wa mtu mzuri sana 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 anatoa machozi. Ya na yeye anasema ya dhal jalal wal ikram. Anamaliza asubuhi, Allah amemmalizia shida zake. Waislamu, Allah ametoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Mwisho nimalize, Mtume amesema, naomba mchukue hiyo. Kwa lugha nyingine anasema nakupeni kilinge. Mnajua si mashekhe tumekaa kama mafundi tiles, mafundi ujenzi. Si mnaziona hizi tiles? Mnaona msikiti ulivyopendeza? Sasa nenda nyumbani kwa huyu fundi aliyojenga, ikaangalia nyumbani kwake huko anakokaa hovyo. Lakini fundi unakaa hapa nyumba hii mbona hatari sana, lakini mwenyewe kama hivyo kwenye mjengo Kariakoo. Sawa. Sasa Mtume anasema man qala subhanallah ashara, chukua hiyo. Man qala subhanallah ashara, atakaye dumu kusema subhanallah mara 10 na akasema alhamdulillah mara 10 na akasema wallahu akbar mara 10, Allah huwa anamwambia mja wake ajabtu ajabtu, nimeshakuitikia nimekuitikia, sema shida zako. Mmechukua hiyo? Mimi mmechukua. Hapa ndani ni wifi free. Ukiniuliza pale swali moja buku. Tumeelewana vizuri? Nadhani kwa hapo panatosha. Mpaka tutakapokutana tena, Mwenyezi Mungu awajalie viongozi na kamati ya Masjid Qiblatain kwa hiki wanachokifanya, aweke katika mizani yao. Lakini wale ambao wameshakwenda akhera na uhakika wanaona, Sheikh Basaleh anaona na wale wenzake wanauliza, ya Rabbi wapi? Anaambia uliasisi kitu kizuri. Lakini yule ambaye ameanzisha alamba alamba am akienda tu Anapigwa kichapo. Amsi ya Rabbi ya Rabbi, anaonyeshwa watu wanavyokata viuno huko, ambia wewe ndio umewafanya wamsahau Mungu na Mtume, pigwa kichapo. Tumeelewana vizuri? Nadhani kwa hapa panatosha.